Hebu sikiza hii sasa mtazamaji, viwango vya talaka vinazidi kuongezeka kila kukicha nchini Iraq. Mamlaka za taifa hilo zinataja matatizo makubwa zaidi ya kiuchumi, ndoa za mapema na ukafiri unaoletwa na teknolojia mpya kama vichochezi vikuu kwa kuongezeka kwa talaka hizo. Mwaka mmoja tu katika ndoa yake, Manal alikuwa mmoja wa makumi ya maelfu ya Wairaki kila mwaka ambao hutalakiana katika taifa lenye ufidhina ambao viwango vya kuvunjika kwa ndoa vimeongezeka. Kwa Manal, kama wanawake wengine wengi, sababu ilikuwa wazi. Utegemezi wa kifedha wa mumewe kwenye biashara ya familia yake ulimaanisha kwamba hasingeweza kuchukua maamuzi yoyote yake mwenyewe. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 33 alitalikiana miaka 8 iliyopita na mume wake wa zamani ambaye pia ni binamu yake na ambaye alikuwa akifanya kazi katika duka la vifaa vya babake. Sio tu kwamba alitegemea familia yake kwa pesa, lakini wapenzi hao pia waliishi pamoja na wakwe zake.
اللي صار بعد الزواج انه اكو مشاكل اقتصادية بالنسبة يعني لإله، لأنه كان هو ما مستقل ماديا، فبالتالي هذا سبب بعض المشاكل العائلية، موضوع انه ما نقدر نستقل وحدنا، ما نقدر نطلع مكان وحدنا، اكو فد التزامات لازم تكون داخل العائلة، انت لازم مجبر انه تشتغل عليها وتسويها في سبيل إرضاء الآخرين، لأنه هو ما مستقل.
Hoja yake inalingana na ile ya makumi ya maelfu ya Wairaki kulingana na data iliyochapishwa na Baraza Kuu la Mahakama nchini humo. Mamlaka za Iraki zinataja matatizo makubwa zaidi ya kiuchumi, ndoa za mapema na ukafiri unaohimizwa na teknolojia mpya kama vichochezi vingine muhimu vya viwango vya talaka. Talaka zaidi ya 73,000 zilitangazwa mnamo mwaka wa 2021 na mahakama nchini yenye watu milioni 42, sawa na idadi ya mwaka wa 2018. Hii imepanda kutoka wastani wa chini ya 51,700 kwa mwaka katika kipindi cha mwaka wa 2004 hadi 2014, muongo ambao ulishuhudia ndoa moja kati ya tano ikiisha kwenye talaka. Kulingana na tovuti ya baraza hilo, utafiti uliochapishwa na Baraza Kuu la Mahakama unataja pia ndoa za utotoni kama kichocheo cha talaka. Jumla ya wasichana 492 walipewa talaka katika miaka miwili hadi mwisho wa mwaka 2021. Mwanaharakati mkongwe wa masuala ya wanawake Hannah Edward pia alitaja shinikizo la kifedha kwa familia kama sababu kuu ya talaka.
الوعي دخل عند النساء أنه ليش أتحمل هذه الحياة كلها؟
Andika tu simulizi.
من أجل ماذا؟ إذا عنف مستمر في حياتها وحياة أطفالها فأفضل شيء هو الطلاق يعني.
Na Iraki haikuepushwa na kuongezeka kwa unyanyasaji wa nyumbani ambao ulikuja na janga la virusi vya korona. Ingawa Edward anawasalimu wanawake na kupata ujasiri wa kuondoka.
هسه أنا غير قبل، أنا قبل لا قصدي هاي يبسة الراس من الأمر يريد عائلته لو لا، فهو يبدو الضغوط العائلية.
اي شوف صار. مو بس اسمعي اسمعي. صح. والدك عدل؟
قبل سنة توفى.
الله يرحمه. ما تدخل والدك والده صار على وضع قانون.
بقى.
ما اعرف والله.
علي طاهر.
علي طاهر.
Lakini katika jamii iliyojaa uzalendo kama Iraq, mwanaume aliyetalikiana na mwanamke aliyeachwa si sawa. Juu ya vita vikali vya mara kwa mara vya kupata haki ya kuwalea watoto wao, wanawake mara kwa mara wanakabiliana na unyanyasaji wa kijinsia na wanaume ambao wanaamini kuwa wana haki ya kufanya ngono na wanawake wanaotalikiana na wanawake waliotalikiwa. Baadhi ya familia hukataa kuruhusu wanawake walioachwa kufanya kazi au kwenda nje kwa uhuru kwa hofu ya unyanyapaa na nini watu watasema.
أن العائلة يتزوجون الطرفين ما عندهم مكان مستقل، فيضطرون يعيشون ويا أهل الزوج أو أهل الزوجة، وبالتالي وجود العائلة الكبيرة في إطار ضيق مكاني محصور وضيق، هذا دا يؤدي إلى مماحكات كبيرة، خلافات، ودا يأثر نفسيا ويزداد هذا الضغط هو بسبب عدم قدرتهم على الاستقلال.
Mfanyikazi wa kijamii ambaye anafuatilia kesi za talaka zilizowasilishwa mahakamani ili kujaribu kuanzisha tena maelewano kati ya wanandoa. Vilevile anakubali kwamba talaka imekuwa kawaida zaidi. Akizungumza kwa masharti ya kutotajwa jina katika mahakama ya Baghdad, alisema kuwa katika 10% tu ya kesi tunaweza kupata suluhu na kuachana na kesi za talaka. Manal sasa anaishi nyumbani kwa wazazi wake na anafanya kazi katika shirika la wanawake. Mwanawe Adam mwenye umri wa miaka 9 humuona babake mara kwa mara. Licha ya kuvunjika kwa ndoa yake ya kwanza, hajavuta uwezekano wa kuolewa tena, lakini anasema lazima masharti yatimizwe. Mume wa baadaye atalazimika kumkubali mtoto wake kwa moja, lakini pia matarajio yake ya kitaalam. Ushauri wake kwa vizazi vichanga vya wanawake wanaokaribia kuanza safari yao ya ndoa si rahisi.
أحس إنه 28 30 هو عمر أفضل، طبعا مو مجرد عمر، أنا يعني أطرح هذا العمر إنه توصل البنية لمرحلة تعرف تختار، تعرف تفرزن بين الصح والغلط، تدخل سوق العمل، تكون عندها هي استقلالية مادية، تقدر تتخذ قراراتها بنفسها. الولد نفس الشيء،